Basi kama manispaa ya kusema wananchi, basi tujue tunampata wapi. Asije tu mtu akajitangaza kwamba hapa ni agent bila kumwelewa. Lazima vielezo vyake vya kueleweka aeleweke. Kwa hivyo maana tunamuelewa, maana yake pamoja na kutoa tozo yeye anapata kitu. Manispaa hii kama unataka ifanye biashara na wewe utoe kitu kwa jamii, na mkusanyaji wa pesa za jamii ni manispaa. Tunaelewana? Lakini la pili, nimekuja kuongea na hao maagent pia. Sambamba na hiyo, licha ya kwamba wao hawatoi kitu, lakini wanapelekea manispaa pia isikusanye kitu. Wanatoa gari usiku, wanatoa gari jioni, wakati wafanyakazi wetu wameshaondoka. Nataka tuje kumuelewesha kabisa kwamba likitokea tukio hilo, tukishalibaini, si gari hatulipeleki bandarini, wala hatuchezi poti huko, tunalipeleka mahakamani moja kwa moja. Maanake huo mzigo hautoingia bandarini tena. Kwa hivyo pamoja tunawaambia, pamoja na vyama vya ushirika vinaona, vinatambua, na sio utambuzi wao wa kuwepo hapa tunauelewa, tunaelewa kwamba wanaona hicho kitu. Na uhalifu sio kwamba uhalifu lazima awe mkurugenzi au afisa manispaa. Uhalifu unazua na mtu yoyote. Hawezi ukasema kwamba huwezi ukauzuia uhalifu, utakuwa hujatendea haki nchi yako. Una wajibu wa kuzuia uhalifu. Si lazima aje mkurugenzi, si lazima aje afisa yeyote ambaye wa manispaa. Tunapiga marufuku kabisa kuondoka kwa vyombo usiku. Vyombo vitolewe wakati pale ambapo tozo za serikali zinakwenda kutolewa. Magari yanayochukua madagaa, magari yanayochukua makaa, hamna kutoka usiku. Tutapolikamata gari hilo, sisi tunapeleka mahakamani. Kwa maana hiyo hakuna pesa itotozwa, hata faini hutozwi, itatoza mahakama faini. Kwa maana kwamba ulitaka kufanya haraka lakini unadileisha biashara yako. Lakini chingine ambacho tumekuja tukisema kwangu binafsi, uwepo wa mkusanyiko wowote wa ushirika, basi serikali hutengeza matumaini kwa wananchi wake wamefanya, na ndio maana umoja huu unasajiliwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Kuna sheria za ushirika, kuna sheria za NGO, kuna masheria ya kampuni na masheria mengine mbalimbali, ili kutengeza umoja wa wananchi, kuhakikisha kwa mujibu wa yale malengo ambayo wamekusudia. Sasa pale ambapo tunatengeza matumaini kwenye ushirika, basi elewa na sisi tuna matumaini makubwa kufikia malengo yetu kama manispaa. Utaratibu wa ushushaji wa makaa, tunahitaji licha ya nguvu zilizokuwa nazo mapato, na ushirika utusaidie katika ukusanyaji wa mapato, kuangalia kwamba dau hili limelipa mapato hajalipa. Nimepata taarifa mbalimbali na nisema live, kuna madau mengine ya shadomeni na maafisa wetu washakuwa washashirabu mbele ya maafisa wetu, wanakengeuka kodi zetu. Kuna watu wengine wanawatafuta watemi maafisa wetu, ile kwa kushushwa wanakengeuka kodi zetu. Tunahitaji kufanya maendeleo ya huko. Tutafanyaje maendeleo bila kujua kama tunapata mapato ya kutosha? Mimi mwenyewe muda wa siku 2 nakuja usiku, si mnajua mna taarifa hiyo? Nakuja usiku muda wa siku 2, kila baada nakuja usiku. Kwa hiyo niseme kwamba ninasema Ushirika una nafasi gani ya kutusaidia sisi? Maisha Gem mlipokaa nadhani katika banda letu ndio, na wakataka nilikuja, niliambiwa maofisa wangu wanaambia, baadhi ya ofisa wangu wanaambia, kwani msipeleke mapato yetu? Nikaambia lengo letu ni moja, hilo lingali mapema, tuachie wanashiriki vipi, wanashirikiana vipi na sisi, uwepo wao kama ushirika unatusaidia vipi sisi? Sasa sitofarajika kwamba ushirika wa wananchi uliokaa pamoja ukaabudu zaidi ubinadamu uliokuwa haufai kuliko kutengeneza ubinadamu uliofaa. Binadamu usiofaa maana yake kwamba watu wa ushirika wanaona wanafumbia macho baadhi ya matukio. Binadamu usiofaa hawatushauri kama wanaushirika katika kukushana vyanzo, ikiwa anaachiliwa ofisa yetu kwamba huyu ndio mpokeaji wa pesa, lakini hana nguvu za kuweza kuhimili vitu vya barabarani, vitu vya baharini. Hasa kuna maaskari nasikia naambiwa, lakini bado binadamu ndio kutumika binadamu. Lakini je, ushirika unasaidia vipi? Nauliza watu wa mapato wangu, mshawahi kupata maoni kupitia watu wa ushirika katika ukusanyaji wa mapato? Wanaambia hawajapata uzuri.